Mimi naitwa Paulo Stefano Bahegwa, mfanyabiashara maarufu katika soko hili la Mwanga. Katika hili soko la Mwanga mimi ndio katibu msaidizi wa soko. Uchapakazi wa mkuu wa mkoa Emmanuel Maganga hapa mkoani kwetu, alikuwa anafanya kazi nzuri. Amejitahidi sana kupambana na majambazi, na kwa sasa hali ya mkoa wetu kiusalama ni shwari baada ya juhudi kubwa alizokuwa nazo mkuu wetu wa mkoa Emmanuel Maganga. Na hivi ambavyo amekwenda kustaafu, kwa kweli sisi wananchi wa mkoa wa Kigoma tunaona ni pengo kubwa, kwani kabla hajaja mkoa wetu ulikuwa umegubikwa na wimbi kubwa la majambazi. Na sasa baada ya shughuli nzito ambazo amekuwa akishirikiana na wenzake wa usalama, hali ya usalama ilikuwa imekuwa shwari. Kwa hiyo tunasikitika sana kuondoka kwake mkuu wetu wa mkoa. Mkuu wetu wa mkoa, ninachokikumbuka zaidi, kule Kibondo kulikuwa na ujambazi uliokithiri. Magari yalikuwa yakitekwa kila mara, takriban magari matatu kila siku yalikuwa yanatekwa. Lakini baada ya juhudi zake kwa kushirikiana na jeshi la polisi, sasa hivi magari hayatekwi tena. Ndicho ninachokikumbuka ambacho amekifanya kwa mkoa wetu wa Kigoma.
Kwa majina naitwa Hussein Haidar Kaliango, ni mwananchi wa kata ya Kigoma na manispaa ya Kigoma Ujiji. Kwanza kikubwa tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Brigadier General Emmanuel Maganga kwa kazi kubwa ambayo alifanya katika mji wetu. Ni miongoni mwa wakuu wa mikoa ambao walikuwa hawana haiba ya kisiasa. Alikuwa anazungumzia maendeleo na alikuwa anapenda mijadala na namna gani tunaweza kuijenga Kigoma yetu. Hakika ni mkuu wa mkoa pekee ambaye tutamkumbuka. Kwa sisi ambao tulibahatikiwa kuwa viongozi watumishi wa wananchi kama madiwani, ni kiongozi ambaye alikuwa muda wote anahitaji mjadala, lakini vile vile alikuwa anasimamia maendeleo. Kubwa zaidi tunamshukuru na tunamwombea maisha marefu. Hakika ni mkuu wa mkoa pekee ambaye hukuona anatoa vitisho vya masaa 48 vya nini, lakini alikuwa anaonyesha namna gani anasimamia maendeleo. Japokuwa na aiba ni mwanajeshi, lakini hakuwa anaonyesha manguvu, maubabe, lakini yeye alikuwa anapenda mjadala na alikuwa anapenda maendeleo. Na mkuu wa mkoa anayekuja tunamtakia kazi njema, lakini sisi watu wa Kigoma tunapenda maendeleo. Na Kigoma ukija kwa mawazo ya maendeleo watu watakusaidia na watakusapoti. Na mimi ni msifu tu mkuu wa mkoa aliyostaafu Maganga, kwa hakika ametendea haki mji wetu wa Kigoma.
Kwa jina naitwa Rehema Hamisi, mwakilishi kwa wauzaji wa mahindi wote wa Mwanga Sokoni. Mkuu wa mkoa wetu tulikuwa tunampenda sana sisi wajasiriamali wa hapa Mwanga Sokoni. Ameweza kutetea haki za kina mama na mpaka sasa tunauzia kivulini kwa raha burudani, na nina imani tutaendelea kumkumbuka zaidi kwa sababu hakuwa na matatizo katika wafanyabiashara au wajasiriamali wadogo wadogo, na tutazidi kumkumbuka huko aendako, na tunamtakia afya njema katika maendeleo tuliokuwa nayo na kule aendako na familia yake. Naomba vile vile huyu aliyechaguliwa kuwa mkuu wa mkoa, kamanda wa jeshi, aweze kutuongoza vizuri sisi wajasiriamali wa hali ya chini, ili tuweze kufika na sisi mbele katika kupiga hatua za hapa ni kazi tu. Tunamkaribisha katika mkoa wetu wa Kigoma. Kwa Kiha tunasema tulashashe.
Naitwa Mahepi. Kwa kweli nilivyosikia mkuu wa mkoa kwamba amestaafu, kiufupi nilisikitika. Nilisikitika kwa sababu kuna mambo mengi ametufanyia mkoa wa Kigoma. Na isitoshe mkuu wa mkoa kwa upande wangu mimi alikuwa tunasali naye kanisa moja na mama ya, na mke wake, amini mke wake alikuwa kuna kitu kimoja alitufanyia ndani ya Aqua Lodging kama vile dina ya usiku. Kwa hivyo sikia taarifa kwamba mkuu wa mkoa amestaafu, kwa kweli akili yangu moja kwa moja ilikwenda kwa mke wake, na yeye mwenyewe kuna changamoto nyingi zilitokea kanisani, lakini alikuwa anaelimisha watu, tunafanya hivi na hatimaye tunamuelewa, lakini tunamwombea kila la heri huko aendeko akafanye kazi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, kwa sababu kwanza Maganga ni mtu anayempenda Mungu. Kwa hiyo tunamwombea kila la heri huko anakoelekea, Mungu akampiganie na akamlinde, lakini kwa ukweli amefanya kazi kubwa sana mkoa wa Kigoma.
Mimi naitwa Saidi Fadhili. Mimi mkuu Wa mkoa namkumbuka kwa ajili baada ya hii korona iliyo tuliyokuwa nayo, alikuja akatuhamasisha kwamba jamani, wananchi, wafanyabiashara wa soko la Mwanga, ninaomba mujitahidi kwa njia zote zile, mvae barakoa, muweke maji ndani ya ndoo, na sisi tukawa tumetekeleza. Basi baada ya kutekeleza, kwa kweli Mungu akawa amesaidia, hii korona ikawa imeondoka.